Ladies and gentlemen, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa kabisa cha Love or Pop Balloon in Tanzania. Na kama unavyojua sisi kazi yetu ni kuchukua masingo wote na wapweke wote kuhakikisha tunawapatanisha. Leo kikangoni, it's very tricky kwa kweli. Leo nina vijana, leo nina watanashati, leo nina mahandsome, leo in the building it's hot, kuanzia namba 1 mpaka ya mwisho. Lakini cha kunisikitisha manka mimi, wasichana wangu, warembo wangu, walimbwende wangu, nao wameniambia masharti na vigezo mapema kwa sababu hawataki kupoteza muda. Mmoja wetu mmoja amesema hataki mwanaume wa ndoa. Mambo ya kugandana gandana kwenye ndoa hataki. Kwa hiyo kama uko hapa unaangalia msichana wa kuoa, niwaambieni tu lipop mapema au mumsubiri tu mumwangalie. Usilipop wewe, mahusiano yatakushinda kaka, wewe ni magumu. Amesema anataka tu mtu wa kudanki danki for fun, having fun. Usimpigie simu uko wapi, unarudi wapi, For fun. Je, what's gonna happen guys? Nisipoteze muda. This is Love and Pop Balloon in Tanzania, na nimkaribishe mlimbwende wangu, mrembo wangu on stage, akija na katwe kabisa, utembee wa kuone. Welcome on stage my dear darling. Wow. Naogopa. Karibu, karibu. Oh my God, you are so beautiful.
Thank you.
Yani I love hii African kama Mama Mandela. Guys, do you see what we have in a building? Karibu bwana. Kuna mmoja amechekelea, tutaongea baadaye alivyosikia mambo ya for fun, tutaendelea baadaye. Hebu jitambulishe, tukujue wewe ni nani, wakujue wewe ni nani, unafanya nini and everything.
Okay, mimi naitwa Zuu, naishi Sinza.
Ndio.
Na duka langu la nguo liko hapa hapa Sinza.
Wow.
Yeah.
Kwa hiyo wewe ni mfanya biashara.
Yeah, of course.
Una miaka mingapi?
Mimi na miaka 23, bado mdogo sana.
Bado mdogo sana lakini mama una kibunda, una duka. Jamani ana duka, ana kibunda, yani ni mfanya biashara, sio mzembe mzembe, hajabweteka. Why are you single? Kwa sababu gani uko single na kwa sababu gani uko hapa?
Niko single kwa sababu wanaume wengi naokutana nao ni watu ambao wanataka maisha ya ndoa. Umeona eh? Alafu ukiangalia mimi, wewe niangalie tu.
Children.
Wewe niangalie.
Wewe ni children. Turn around, wewe ni children.
Yeah. Yeah. Maisha ya ndoa bado. Yaani sijafikia umri huo.
Bado. Mimi nakusapoti kwa sababu mapenzi kama mnavyojua jamani ni machaguzi. Love is a choice. Na sasa tuambie, hawa ndo my handsome wangu in a building. Kabla sijaenda sana wala sijakuongelesha sana, wewe ni mwanamke, unaonekana ni mwanamke ambaye unajua unachokitaka, ambaye hutaki kumsemesha wala muda tusipoteze, hutaki kabisa, unaona kabisa sio type yako. Hebu nenda ka pop a balloon, kwa sababu we know show yetu ni Love or Pop a Balloon. Pale unampenda mtu unaliacha, umeona umuelewi, pop. Si nilisema ni mmoja dada? Uwapendi wote dada? Nilifanya makosa? What happened? Yo, wewe unatafuta nini? Yaani unatafuta nini? Kwa sababu wamesimamia ukucha. Unatafuta mwanaume wa aina gani?
Mimi nahitaji mwanaume ambaye naweza kuenjoy naye. Sio tuingie kwenye ndoa, no. Nataka mwanaume ambaye tunaweza tukatoka kwenda vacation, masnap snap kama yote, challenge TikTok. Yaani nahitaji mwanaume ambaye naweza nikaenjoy naye yani, yeah.
Unaweza ukambeba hata mgongoni.
Sio ile ananipigia simu uko wapi? Sijui hujarudi nyumbani, sitaki.
Okay. Hebu naomba tu tukaanze pale. Twende, twende, come with me.
Umeenda kupop baluni ya kaka mtanashati. Unajua sasa hivi Tanzania kutafuta mkaka mtanashati ambaye unaweza ukamtambulisha kwa wazazi wawe Wangoni, Wachaga ni sampuli hii hapa. Kwa nini umempopia baluni na haumjui?
Ni handsome but sijavutiwa na alivyovaa.
Ah, tusamee. Kaka, naomba ujitambulishe akujue wadhifa wako. Pengine umekaa kimya akachukulia kinyonge. Hebu jitambulishe, we nani, kazi yako, alafu tuambie umejisikiaje.
Kwa jina naitwa Yusuf Boniface, ni producer. Ya, lakini mimi nimefurahi kwanza alivyogusa la kwangu. Maana nilivyoona hayuko smart kichwani, ina maana hata muonekano wake pia hauko smart. Na vigezo alivyovizungumza, hataki mwanaume wa ndoa, mimi natafuta mwanamke wa ndoa.
Nimekuelewa. Kwa hiyo wewe hutaki kupoteza muda, huwezi.
Nashukuru, jinamizi imenikimbia.
Eh?
Huu mbuzi wa kafara mwekundu.
Eh? Samahani.
Sorry, naomba kumuuliza.
Ndio.
Kaka, ulipotoka nyumbani umejaribu kupiga mswaki?
Nimesahau leo kupiga mswaki. Vipi mwenzangu?
Maana nasikia shombo samaki sio samaki, mayai sio mayai, achana naye.
Niachane naye.
Yeah.
Na we niachane naye.
Hayuko smart kichwani hadi muonekano wake.
Ushasema ni mbuzi wa kafara.
Mbuzi wa kafara.
Na haiwezekani ukawa na mimi. Kwanza ulivyovaa, unavyoongea, unanuka jasho. Watu hapo smart kutafuta mwanamke. Lakini wewe umekuja hapa sijui Yaani unanitia kero.
Lakini hilo jasho.
Achana naye.
Samahani, lakini mbona hilo jasho labda mimi, lakini hilo jasho mimi sijalisikia.
Huenda una mafua.
Labda.
Yeah.
Basi tuseme komrazi, tuseme komrazi. Hebu geuka hivi, geuka hivi tukuone hivi. Kaka, huyu umesema huyu ni mbuzi wa kafara?
Ni mbuzi wa kafara tu. Mimi sioni kama ana kipya kwenye mwili wake.
Kajifunze kuoga ndio utafute mwanamke, you know?
Okay, basi achana naye. Kaka, hebu tupe kwanza wadhifa kwa sababu naona baluni limepopiwa na alivyoingia msichana haukupop baluni. That means labda kuna ka uchembe uchembe. Talk to me my brother.
Alinifurahisha na kitambi sana. That's why nika smile.
Ana kitambi.
Yeah.
Unapenda vitambi?
Hapana, sio type zangu.
Unapenda flatami.
Yes, exact.
Shoga amesema una kitambi.
Hata mimi pia nimeipasua baluni yake kwa sababu siwezi kutembea mwanamke mimi mnene na mwanaume mnene. Tunaonekana kama mtu na shoga yake tunatembea. So type yangu. Yaani wewe na Mama Shula hamna utofauti. Okay?
Labda atakuwa amekosea huyo.
Atakuwa amekosea tuseme. Ila bro, samani. Kwa nini wewe uko single?
Actually mimi nipo single kwa sababu nilikutana na mwanamke ambaye nafikiri hakuwa chaguo langu. Yeah, kipindi natafuta maisha, yeye akakutana na wanaume wenye hela, so that's why.
Kwa kipindi hicho ulikuwa huna hela.
Yeah, of course.
Ila sasa hivi una hela.
Yeah, I do my business.
That's good.
Naomba nimsaidie kitu.
Biashara gani?
Naweza nikamvalisha hata huyo kwa sababu hata gauni lake la bei rahisi sana.
Naomba nimsaidie kitu.
Ndio.
Huyo mwanamke hajakuacha kwa sababu hauna hela. Mwili wako bro. Yaani una mwili it means kwamba
Hivi kidogo.
kelo. Yaani kama yaani mwili huu ngili so ngili, tembo so tembo.
We mwili huu upendi. Basi tu.
Labda nimpe la mwisho kidogo.
Mpe la mwisho.
Hajavaa kigodoro huyo.
Bro, sijawahi kufanya surgery. Niangalie kwa makini.
Amesema kigodoro. Umevaa kigodoro?
Angalia mwenyewe.
Hajavaa. Ngoja nikusaidie. Ninaruhusiwa?
Unaruhusiwa.
Hajavaa bwana.
Basi msaidie avae mkanda wa tumbo kwa sababu tumbo kubwa sana.
Okay.
Yeah, okay.
Naenda kusaidia kitu kimoja. Jitahidi kupunguza kula chips. Maybe utakuwa na kimwili kidogo.
Basi sawa sawa, tumuache, tumuache, tumsamee bure. You're so beautiful. I love your confidence. Kwa nini huyu hujampopia baluni?
Nadhani kama tungeachana naye, tukaenda kwa wale pale
Popia baluni.
niliwapopia balloon, And then utamrudia.
Ah, look like he's very special.
Yeah.
Watu samani tu ambao hamjapopiwa balloon tuwaache. Huyu kakaangu mtanashati kama huyu umempopia balloon for what? Hebu bro, mpe wasifu wake, labda pengine anakuchukulia poa.
Kwa majina mimi naitwa Innocent Emmanuel, also known as Isense TZ. Mimi ni mfanyabiashara tu wholesale wa viatu pamoja na nguo.
Kwa hiyo umekuja hapa leo kutafuta,
Mchumba.
unamuonaje mlimbwende wangu?
Mchumba uko vizuri, sema watoto wa Kimanyema hilo nyama nini. Alafu kidogo kimo kipo.
Wewe vitu vyako ni nyama nyama.
Manyema naitaje.
Wa manyema. Na huyu ni manyema.
Sio vitu wenyewe kwambia haja nani hajafanya surgery kwa maana kitu natural. Hata kwenye sparkling kidogo. Unajua.
Sasa bro, pengine leo una bahati mbaya, baluni amelipop baluni na umeshasema kabisa huyu ni type yako. Umemsikia kijana wangu mtanashati wangu handsome wangu anasema wewe amekutoka kukuelewa, you are so natural toto lakini manyema, lakini kwa nini umepop balloon?
Kwanza niambie Soli, yuko vizuri sekta zote but ni mweusi. Sipendi mwanaume mweusi.
Black men don't cheat.
Wanaume weusi hawachiti binti yangu.
Basi.
Bro, achana na mikorogo kama ulivyosema. Men doesn't cheat. Jamani, mbona umenamwangalia hii? Mbona unamwangalia kwa macho? Mlishakutana sehemu nyingine tofauti na hapa.
Si mfahamu, sema sivutiwi na wanaume weusi.
Basi tuondoke, usije ukapata ghadhabu. Tuondoke tukapata ghadhabu. My brother, I'm so sorry, umempenda msichana lakini unajua naye anatafuta vitu vyake. Kakaangu, welcome. Wewe umekuwa mtu wa kwanza kupopiwa balloon kama hapa. Hukupewa hata sekunde za kujitambulisha, za kutoa wadhifa, na amesema anapenda watu weupe. Na wewe una rangi ya mtume mashallah. Huyu vipi? Hebu kwanza usikie wazifa yake. Bro, hebu karibu.
Kwa majina naitwa Abdur Nasir Nurdin, ni dereva. Yeah.
Dereva wa nini? Malori, mani, pikipiki.
Dereva wa kampuni kwenye magari ya kusambaza rangi.
Okay, una miaka mingapi?
Nina miaka 25.
Kwa nini uko single? Kwa sababu mpaka umekuja hapa ina maana unatafuta mwenza. Kwa nini uko single? What happened?
Ni kwa sababu sikumpata yule ambaye ana vile vigezo ambavyo mimi nilikuwa navihitaji.
Wewe unahisi huyu ana vigezo vyako?
Hapana, hana vigezo vile ambavyo nahitaji.
Vigezo vyako ni nini? Mwanamke unayemtaka wewe ni yupi?
Napenda mwanamke mfupi lakini asiwe na nyama nyama sana. Shape kidogo, asiwe na tumbo. Alafu asiwe mwongeaji. Yaani mimi sipendi mwanamke mwongeaji.
Kwa hiyo huyu kama ulivyomuona ni mwongeaji na ana tumbo. Ili tumbo jamani, mbona limekuwa sana? Kwa hiyo ana tumbo na ni unataka mwanamke mfupi mwembamba.
Yaani asiwe mwembamba, awe amebalance, yani kidogo nyama nyuma ipo, lakini tumbo liwe flati kidogo, chuchu saa sita ya huyo
Yaani hapa umesema saa 5 kasoro, tumbo flati, hapa zipo zipo.
kidogo, sio sana.
Na huyu hana vigezo hivyo. Nadhani umemsikia kijana wangu amekuwa mkweli na wazi kama gazeti. Nini komenti yako? Je, huyu ana udhurungi, ana rangi ya mtume, na wewe umesema unapenda wanaume wenye udhurungi?
Sasa nikitembea naye sitaonekana natembea na mdogo wangu. Huoni kimwili chake?
Tatizo mwili.
Mwili sio shida zangu, wala sihitaji kuwa na mwili kwa sababu kuna some women wana.
Amesema namsaidia kwa sababu hapendi, naelekea sio mwongeaji, hapendi mambo ya kuongea. Amesema mwili sio tatizo kwa sababu wembamba wa reli, train inapita. Alafu Huo mwili sio shida zake, ana sehemu zake anazozijua yeye ni zinene.
Okay. Kitu kimoja, ukitaka saa 6 hapo utapata saa 12 jioni. Okay.
Na ndo maana katika hivyo vitu nilivyoviorodhesha hauna.
Hata mi sina kijana wangu, sina. Sasa ladies and gentlemen, it's getting a little twist. Lakini sasa kakaangu, kaka zangu, mliobaki na baba. Okay. Hey. Kaka, umebakizwa. Nimeambiwa ni kubakizwa, umebaki na baluni. Kwa nini umepop baluni? It's too soon for that.
Kwanza samani anaambia miaka yake.
Miaka 23.
Muonekano wake kama 40 hivi.
Oh my God. Ana muonekano wake sio 23, ni kama miaka 40.
40 hivi. Alafu mimi natafuta mke sasa. Sidhani kama anaweza kuwa mke kwangu. Yeah. Kwa sasa atanisamehe.
Soli, unapajua Milembe, hospitali ya Milembe ilipo?
Nielekeze. Geuka.
Onyeshe una confidence msichana wangu, zunguka kuone na hilo board.
Nahisi siwezi kulea mabibi.
Ni mbibi bro.
Kabisa.
Ana ubibi gani msichana watu amevaa nywele kama nani yule wa South Africa jamani, Miriam Makeba.
Nywele zimepishana.
Madam, nadhani ungeachana naye. Waliotoka Milembe hawana cheti wala alama yoyote. Kwa hiyo ni vyema tungeachana naye. Alafu pia sio kwamba niliacha baluni yake kwa sababu nimemtaka. No.
Uliacha kwa sababu gani?
Niliacha kwa sababu nilitaka twende na hao wengine, nikija kumpoint mtu nilimtaka mimi. So atakuwa wawili, ndio nitatoboa baluni yake, ila kajiwahi mwenyewe.
Mimi nadhani muonekano ni kitu kikubwa sana. Muonekano wangu na wake tofauti.
Na kama tunavyojua jamani, kwenye mahusiano lazima uwe na mtu ambaye kidogo unaweza ukamtambulisha. Wewe umesema huyu
Alafu kidogo awe anang'aa. Mweusi sana. Kwa hiyo mimi siwezi.
bro, samahani lakini kama nakuingilia, rangi zenu zina utofauti kidogo, zina utofauti.
Mimi nang'aa. Huyu black sana.
Bro, hebu nisaidie tofauti.
Yeah. Mnyamwezi anang'aa, si unamuona Mnyamwezi?
Okay, sawa. Ila hata mimi bibi nisingeweza kuwa na wewe. La mwanaume ndevu, eh?
Neno
Anaweza
hizi hapa.
Huo upalazi so ndevu.
akagusa kidogo. Anaweza akagusa kidogo.
Hebu gusa hii ndevu, hebu gusa.
Huo upalazi so ndevu.
Yeah, anaweza akagusa kidogo.
Umeona eh? Yaani kuna wanaume wana ndevu, afu kuna upalazi wako, upalazi blow, you know? Huwezi kuwa na mimi.
Tunashukuru sana. Tunashukuru kwa sababu umesema unamtaka mwanaume mweupe mwenye ndevu na wala sio uwalazi. Na ndevu tunaziona tu, tunaziona ila sio akakustaajabisha ya Musa. Sasa ladies and gentlemen, as you know, hii ni show yetu ya kijanja inaitwa Love or Pop a Balloon in Tanzania. Na kama unavyoona vijana wote hawana balloon. That means mahusiano ni magumu. Wote hapa wanatoka single. Kushna ikaroga. Tumebakiwa na mmoja tu, and I love and I wish to hear this story. Naomba tu kaka, wewe ni wa pekee sana. Ujitambulishe majina yako, wadhifa wako, tukujue maana umebakishwa. Una nyota. Karibu.
Asante sana. Yes, kwa majina naitwa Peter Anton. Yes, haya ni majina yangu really kabisa.
Unajishughulisha na nini? Una miaka mingapi?
Of course mimi na miaka 30, pia mimi ni trainer wa gym fitness. Kama mtu anataka afanye mazoezi kwa ajili ya kutengeneza six packs, then ku lose bodies, kuwa model, yeah, ndo kazi yangu hiyo.
Kwa hiyo mtu kama anataka kuwa ana flat tummy, unaondoa vitambi wewe.
Yeah, ndo kazi yangu.
Okay. Umemsikia handsome wangu? Umemsikia?
Nashindwa hata niseme nini.
Hey.
Yaani ongea yake tu.
Ladies and gentlemen, we got a match for the first time. Umemkubali? Hii ni type yako?
Yeah, of course hiyo ni type yangu. Kwanza achukue kwanza hii ni kama
Hebu chukua kwanza guys. Makofi hata kama mambo ni magumu jamani.
Huyu ni trainer, kwa kitambi chake wanaendana.
Basi, sawa, ni sawa. Guys, umempenda usimwangalie kwa jicho hilo, msamee, msamee. We ni mwanamke, msamee. Msamee. Huyu kaka ametokea kukubali na mambo yote aliyosikia, lakini ameamua kuacha baluni lake. Hebu tell us, what do you feel? Hebu mkumbatie mtoto, naona kigugumizi. We have a match in a house na sijui itakuwaje jamani. Kama tunavyojua hii ni real and reality show, yanayotokea hapa ni hapa hapa. Umerizika naye?
Of course, yeah, mimi kiukweli nimeridhika naye na especially nilikuwa nasikiza ndugu zangu hapa wanavyoongea, wanavyomponda, mara sio na kitambi, mara sio na nini, mimi nilikuwa naangalia. Alafu pia hizo ni hasira zao tu baada ya kuona kwamba wamekataliwa. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kutafuta mwanamke wa kumwoa, lakini the way jinsi alivyokuwa anavyoongea nikajikuta hata akili yangu binafsi imehama.
Kwenye kuoa unataka nawe mwanamke waku?
Kidogo piga selfie kama hivyo, kujisnap nini, afu ukiangalia mtoto wenyewe yuko poa kwanza. Mtoto wenyewe unaona muonaje kwanza eh?
Wamesema manyema, mnyamwezi.
Maneno mkosaji hayo. Hamna lolote hapa. Afu ndio nini? Wewe mwenyewe unamuonaje mtoto huyo?
Namuona ametulia, ndo maana nimemleta hapa. Ana nyama nyama, ametulia.
Of course, naendana naye, yani na match.
Okay, hebu tuambie kidogo unajisikiaje?
Najisikia vizuri, ila nitaka nimuulize maswali mawili.
Of course.
Karibu.
Umenielewa mimi nilivyofika hapa? Nimesema sihitaji mume, ila nahitaji mwanaume ambaye naweza kuenjoy naye tu.
Piga selfie, mkaingia ma TikTok, mkapostiana, na yeye amesema alikuwa na wazo la kuwa nani?
Yeah.
Yeah, mimi niko nazo la kuoa, lakini ghafla nilipofika hapa tu akili imehama, nani ile wazo wangu la kuoa mimi mwenyewe silihitaji tena, yani sijui ni mdudu gani ameniingia mpaka nimekuja hapa kuja kutafuta mwanamke wa kumuoa. Of course mimi nataka nianze kuspend na mtu mzuri kama huyo.
This niliwaambieni leo kuna vitu ambavyo ni vigumu sana kueleweka. Bado tunakusikiliza wewe mpendwa.
Nadhani ndio ilikuwa swali langu la muhimu.
Basi.
Na kama akakubali, mimi ni nani nipinge? Ana muonekano, ni mweupe, ana ndevu, ana mwili kidogo, the way alivyo. Mimi ni nani nikatae?
Bro, hebu nipe katwe wakati anaongea haya maswala. Hebu tembea umodo, hebu nipe umodo fulani hivi uloenda mtoto arizike bwana. Sifa zote unapewa wewe kaka.
Wait, ngoja nichukue balaa kidogo.
Chukua kwa mama Baraka. Mmeona mambo hayo, mmebaki tu mnakodoa kodoa macho hapa. Oyo we. Kwani ndo unaondoka naye mapema? Mbona ni mapema sana jamani? Okay. Ladies and gentlemen, kwa mara ya kwanza kabisa we have a match in a house na hatujawahi kuwa nayo. Naomba tu niwaambie, nyie ni watu wazima. Kumbukeni mnachokifanya hapa mnakijua. Sisi kama wana Love and Pop tungetaka kujua yatakayoendelea, kwa sababu kumbukeni haya sio maigizo. Kazi yetu ni kuunganisha watu masingo na masingo. We ni singo, mmeelewana. Kama mtaenda gym tunawatakia maisha mema, lakini mkichinjana pia mtatuita. Mahusiano yameendelea, naombeni mtushirikishe kwa chochote kile. Na je, mnajua kwamba safari mnayoianza hapa sio maigizo and it's reality?
Hapana, sio maigizo.
Kwa hiyo wewe umekuja hapa tu kutafuta mwanaume wa kupepea naye tu.
Yes, kwa sababu umri wangu hauniruhusu kuingia kwenye ndoa.
Bro, are you ready kuingia kwenye mahusiano ambayo hakuna mambo ya uko wapi? Keke, hakuna.
Yaani kama ningekuwa sihitaji wala singedili naye, yaani ningemkataa hapa hapa, lakini mimi binafsi niko tayari na nimemkubali kwa moyo mmoja.
Asi guys, sisi tuseme nini wapenda nao wakishapatana? Tuseme nini? Tuwatakie tu safari njema, tuache tu muondoke. Bro, una kilo. Wow, ladies and gentlemen, kwaherini. Jamani, hamuagi? Wewe unatingisha kichwa cha nini brother? Wewe mbona unatingisha kichwa sana? What happened?
Yaani angekuwepo ile binti ningemshauri kitu. Unajua sasa hivi wenzake wanatusumbua kwenye maombi kutafuta pokea mume, pokea mume. Huu muda aliokuwa nao ndio ulikuwa muda sahihi wa kutafuta mwanaume anaweza kutengeneza future na yeye.
Wao wasichana wengi wanaharibugi bahati kwa sababu tunataka kwe ikifika eji
Ikifika age yao unawakuta sasa, pokea mume, ame, pokea mume, ame. Sasa hivi kakutana na watu sahihi, anaona sio type yake.
Kuongezea. Ningependa kumshauri yule jamaa aliyomchukua yule mwanamke amnunulie na shampoo kidogo, maana ile weaving lake da
limekakamaa.
hatari. Wewe wenyewe si umeona wote wamekakamaa wale.
Mimi sijamwaona kaka, usinitie dhambi, mimi sijawaona, siko mbrazi. Kaka, una maoni gani kwa mshikaji wenu?
Zaidi ya kumpa pole hakuna kingine. Kikubwa tumpe pole brother.
Kwani unampa pole?
Lile ni tatizo.
Sio tatizo kwa sababu kuna makubaliano. Mimi nataka mtu akudanki naye, sitaki ndoa.
Ushasikia stori za mabinti wa Sinza ambao wana frame kubwa, nguo tatu ndani? Ndio yule. Kwa brother ajipange sana. Brother ajipange.
Guys, I don't want to comment anything on that. Ila nyie. Kaka, mnamshauri nini? Unatoa ushauri gani? Kwa sababu yule ni mwenenu na alikuwa mmekuja wote kutafuta mtu kaupoa, umebaki mpweke, huna chochote. Nini maoni yako?
Pale mwanda pale mwamba. Yeah, azidishe tu mazoezi kwa kweli. Maana ile tumbo pale katoke na zile nywele zirudi sawa.
Ila bro, hiyo ni hasira kwa sababu umekataliwa, wewe umekuwa labda mweusi sana. Bro, wewe una rangi ya kahawia. Mmeanza kubishana, mkaanza kubishana. Tuseme tu neno moja kwa kijana mwenzio ambaye anakusikiliza.
Mi nimpe hongera yake. Na wala siwezi nikasema nimkosoe kwamba amefeli. Kwa pale kutokana yeye ni mtu wa gym, amewini kwa sababu tumbo lile ataenda kulitengeneza mwenyewe.
Yaani kakutana na mpenzi wake na mteja wake. Ladies and gentlemen, sina mengi sana ya kupoteza, lakini sisi tuna furaha sana in the house kuona mtu mmoja ambaye alikuwa mpweke leo amepata matumaini, mshumaa wake umewaka. Jamani, kuna matarajio ya kupata chochote kitu. Sisi kwetu ni furaha kubwa, na niseme tu tukutakie wakati mzuri, na this is party A, we are going for party 2. Kama nilivyowaambia, nina warembo wa kutosha. Vijana wangu watanashati wako hapa. Mmoja ameshapata mwenza wake, nimebaki na wengine. Guys, are you ready? Kumbukeni kichinjio hapa. Ameingia mjamuelewa, boop, pop the balloon. And we're going break. Tukija tena tutarudi na mrembo wetu mwingine. Ladies and gentlemen, this is Love or Pop in Tanzania.